كثيرا طيبا مباركا فيه، حمد الشاكرين لنعمه المثنين له القابلين عليه، لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود Muhammad رحمة الله المهداة للعالمين، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد, ndugu wapenzi watazamaji, baada ya kumshukuru Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kuwa pamoja tena katika kipindi chetu cha Kilma cha Ijumaa, na maudhui yetu biidhnillah katika Jumaa kama hii ama katika kilma kama hichi tutazungumzia namna ya kuamiliana na yule unayekhtalifiana naye. Ndugu zangu wapenzi watazamaji, sisi kama wanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba tupo tofauti. Tunatofautiana katika kufikiria, tunatofautiana katika kuwaza, tunatofautiana katika viwango vya elimu, tunatofautiana katika kufahamu, lakini na vile vile tunatofautiana katika vitu tunavyovipenda. Hatupo sawa sote. Kwa hivyo maadamu kuna kutofautiana kati yetu, basi ni jambo ambalo kwamba ni tabii, ni jambo la kawaida kupatikana kutofautiana kati yetu. Mimi nitapenda pengine kifupi, mwingine atapenda kirefu, na mwingine atapenda cheusi, na mwenzake atapenda cheupe, na mwingine atapenda kembamba, mwingine apende kinene. Kwa hivyo hatuwezi kuwa sote tunapenda kitu kimoja, sote tunafikiria sawa, sote tunawaza kwa namna moja. Hilo ni jambo ambalo kwamba haliwezekani. Kwa hivyo kupatikana kutofautiana kwa wanadamu ni jambo la kawaida. Na katika dirasa ambayo kwamba imefanywa na wasomi, wana kitu wamekiita dirasatul jibal. Dirasatul jibal ni dirasa gani? Ni research ilifanywa moja katika wanasaikolojia katika kuangalia namna gani watoto wanafikiria. Akapiga picha majabali mengi kwa moja. Picha kama ile akaiweka mbele ya watoto, kisha akawaambia, nataka mtu atazame lile jabali ninalolitazama mimi. Majabali ni mingi, nataka atazame jabali ninalolitazama mimi. Bila shaka kila mmoja katika watoto wakawa kila mmoja anaangalia jabali lile lilomvutia yeye, alolipenda zaidi, na akiitakidi kuwa hili linalolitazama mimi ndio lile analolitazama yule mwana saikolojia. Kwa hivyo sasa alotoka nayo hapa ni kuwa mitazamo inatofautiana kimaumbile ya kibinadamu kutoka ni mdogo, na ile ambalo kwamba analiona yeye ndo anaona na mwenzake anaona hilo hilo. Lile ambalo kwamba yeye analiona ni la sawa, anadhania na mwenzake hilo hilo ndilo analoliona ni lila sawa, hata kama yule mwenzake kuwa ana dalili, hata kama ana hoja zake, hata kama atakuwa jambo lake amelifuatilia kiundani zaidi na lina nguvu zaidi, pamoja na yote hayo hatozingatia, atajua yeye lake yeye ndio liko katika usawa. Hii ndio natija iliyotoka katika dirasatul jibal. Kwa hivyo hivi ndivyo tulivyo wanadamu. Mara nyingi mtu ana lemea katika kile ambacho kwamba anakiona yeye ni sawa, na Hayuko tayari kukubali upande mwingine, hayuko tayari kuamiliana na yule ambaye kwamba anatofautiana naye, hayuko tayari kumtazama kwa mtazamo ambao kwamba ni mzuri. Siasa mbaya inayotumika ama falsafa mbaya inayotumika ni in lam takun ma'i fa anta dhiddi, ikiwa hutakuwa pamoja na mimi basi wewe ni mpinzani wangu. Hii ni siasa mbaya ambayo kwamba haitakikani kupatikana kwetu sisi kama wanadamu. Si lazima kila mmoja awe pamoja na wewe, bali si katika akili wala hikma kuwa kila kinacho nikinaisha mimi kiwe lazima na wewe kitakukinaisha, na vile vile kinyume. Sio lazima kila kinachokukinaisha wewe kitakuwa kinanikinaisha mimi. Kila mmoja ana namna yake ambayo kwamba anafikiria, namna yake anavyowaza na namna ya mambo ambayo kwamba yanamkinaisha. Kwa hivyo hatuwezi sisi wanadamu kufikia kiwango kuwa tutaka kila mmoja afikirie kama sisi, tutaka kila mmoja apende tunachokipenda sisi, tutaka kila mmoja awe atakuwa na mtizamo kama wetu. Hilo ni jambo haliwezekani. Yani kiufupi, tunataka kila mmoja awe ni kopi yetu. Vile nilivyo mimi, basi na kila mmoja awe kama mimi. Hilo ni jambo ambalo kwamba haliwezekani. Na kuna watu ambao kwamba wanaingiliana na kuwa ukaribu kama wanandoa, mume na mke wanaishi chini ya sakafu moja, kwenye chumba kimoja, wanaonana kila wakati. Lakini pamoja na yote hayo, maulama wa ilmu nafsi wanasema ikiwa wataungana katika mawazo, katika fikra, katika wanavyovipenda, ikiwa wataungana watakuwa ni sawa, basi haiwezi kuvuka 60%. Wanaweza kuwafikiana katika 40, katika 50%, 55%, lakini kuvuka 60% haiwezekani. Lazima kutakuwa na 40% katika kutofautiana kwao. Kwa hivyo hivi ndivyo tulivyoumbwa sisi wanadamu, tunatofautiana. Kwa hivyo namna gani mtu utaweza kuamiliana na yule ambaye kwamba unatofautiana naye? Hili ndo jambo ambalo kwamba ni muhimu. Leo familia moja inaweza kukaa kwa mfano kwenye sebule ama sitting room, ukapata kuna baba, kuna mama, kuna na watoto. Pengine baba ana kipindi chake cha talk show ataka kufuatilia, huku mama ana musalsal, kuna kipindi chake cha drama pengine ataka kufuatilia, huku mtoto kama wa kiume ataka kuangalia mpira, wa kike angalia kipindi pengine cha mapishi, mtoto mdogo ataka kuangalia cartoon. Kila mmoja ana raghba yake, ana kile anachokipenda ataka kukitizama, lakini shida screen ni moja, TV ni moja, wanajigawa vipi? Ikiwa kila mmoja atavutia kwake na mimi changu tu ndo kitakachokwenda, kutakuwa na kusikizana na mahaba katika nyumba kama ile? Bila shaka la. Kwa hivyo namna gani utaweza kumbeba yule ambaye kwamba unatofautiana naye? Ni muhimu zaidi tujifundishe namna ya kuishi na tunaotofautiana nao. Kutofautiana hakuna namna ya kukwepa, lazima kupatikane kutofautiana. Lakini la muhimu, vipi mimi na wewe tutaishi na wale ambao kwamba tutatofautiana na wao? Vipi tutaweza kuwafanyia ihtiwa? Vipi tutaweza kuwakusanya? Vipi tutaweza kuwabeba? Vipi tutaweza kuwa nao katika jamii moja bila ya msongamano ama bila ya kuteta na bila ya kugongana? Na ndio maana Al-Imam Ibn al-Qayyim akatuambia kutofautiana ni jambo la kawaida. Lisiokuwa la kawaida ni kufanya kule kutofautiana ndio mlango wa uadui. Si lazima mtu anapotofautiana na wewe basi ujenge fikra ya uadui kwa huyu ni adui wangu ndio maana akanikhalifu. La, tunapofika kiwango cha kumfanya yule anayetofautiana na wewe ni adui wako, ama tukachukua mlango wa kukhtalifiana ndio sababu ya kuteta, ndio sababu ya kupigana vita, ndio sababu ya kuvunjiana heshima.
Ni mambo ambayo kwamba ni yenye kusikitisha kwa hakika, ndugu zangu. Mtu utamuona anamkosea mwenzake heshima na kumtukana na kumtolea kila sampuli ya maneno machafu. Kwa sababu gani? Kwa sababu amekhtalifiana na yeye. Si sawa hivyo. Na ndo maana maulama wakatuambia kuwa haki haiwezi kutetewa na batil. Kitendo cha mimi kutukana ni batil, ni haramu, sheria haijaniruhusu kutukana. Kitendo cha mimi kula nyama ya mwenzangu na kumsengenya si sawa. Kitendo cha mimi kuanza kuchefua heshima ya mwenzangu si sawa. Kitendo cha mimi kuanza kuwahukumu wenzangu, tunafika kote huko, tunatukanana, tunavunjiana heshima, bali na tunahukumiana. Tunaona mtu ashatiwa peponi, mwingine ashatiwa motoni, tunafika mpaka katika daraja ya kuhukumiana. Kwa hivyo hichi si kitendo cha sawa, kwa sababu umekhtalifiana na wewe uanze kumtupia hukumu, uanze kutumia njia zilizokuwa za batil katika kuitetea haki yako. Haki haitetewi na batil. Huu ni msingi uchukue. Haki inasimama kwa nafsi yake. Ikiwa umeweza kuitetea wewe, itetee kwa njia inavyotakikana. Hukuweza, iwache Mwenyezi Mungu mwenyewe anainusuru haki yake, lakini huwezi kuitetea haki kwa batil. Sasa angalia katika mambo ya kusikitisha, anakuja mtu kwa mfano anakwambia naitetea sunna. Katika kuitetea sunna kwake anatukana, katika kuitetea sunna kwake anakuwa na akhlaki zilizokuwa mbovu, katika kuitetea sunna kwake anakuwa na tabia ambazo kwamba si za mwenye sunna. Sasa unashangaa wewe watetea sunna na akhlaq za sahibu sunna huna. Wewe unatetea sunna na manhaji aloiweka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mfumo aliofundisha huna. Sasa sunna ipi ambayo kwamba unaitetea? Hili ni jambo ambalo kwamba ni lenye kusikitisha. Kwa hivyo tuwe makini tunapotetea jambo, tutetee. Sisemi mtu asitetee kile anachokiona ni cha sawa, sisemi mtu asitetee rai yake, itetee, lakini njia gani ambayo kwamba utatumia katika kuitetea? Njia ya hoja na dalili na maneno mazuri, ile ile aliyotufundisha Mwenyezi Mungu, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana, lingania katika njia ya Mola wako kwa hikma na mawaidha mazuri. Huu ndio mfumo aliotufundisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lingania katika njia ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma. Lingania katika njia ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala kwa mawaidha mazuri, kwa maneno yaliyokuwa mazuri. Angalia Sayyiduna Musa alayhi salam pamoja na ndugu yake Sayyiduna Harun, wanatumwa, ni mitumi. Hakuna binadamu waliofika daraja ya juu kama mitumi, kwa hivyo ni binadamu bora. Wanatumwa kwa mtu mwovu zaidi, Firauni laanatullahi alayhi, ambaye kwamba amefika daraja mpaka kudai uungu, akasema ana rabbukumul a'la, mimi ni mola wenu wa juu, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, hakuna mola mwingine sio mimi, sijui mimi kwenu nyinyi mola sio mimi. Kwa hivyo watu waliokuwa bora watumwa kwa mtu ambaye kwamba ni mwovu zaidi, lakini nini wanachoambiwa na Mwenyezi Mungu? Nini wanachoelekezwa? Ambiwa faqula lahu qawlan layyina, mwambieni maneno laini, mwambieni maneno mazuri. Sasa mimi na wewe, namna tutakavyokuwa, daraja tutakayofikia, hatuwezi kufika daraja ya utumi, hatuwezi kuwa bora zaidi ya Sayyiduna Musa na Sayyiduna Harun. Lakini na vile vile wale ambao kwamba tunatofautiana nao na tunawalingania hawawezi kuwa ni waovu zaidi ya Firauni. Hii ni kaida, huu ni msingi tuchukue. Namna tutakavyokuwa sisi tunalingania na kurekebisha na kuelekeza, hatuwezi kuwa bora zaidi ya manabii Sayyidina Harun na Sayyidina Musa. Lakini na yule ambaye kwamba tunamrekebisha hawezi kuwa mwovu zaidi ya Firauni. Sasa ikiwa yule wanaambiwa faqula lahu qawlan layyina, mwambieni maneno yaliyokuwa malaini. Vipi yule ambaye kwamba ni wa chini yake atakikana ambiwe vipi? Kwa nini wewe utatumia maneno mazito? Kwa Kwa nini uwe utatukana? Kwa nini uwe utakula nyama ya ndugu yako? Kwa nini uwe utavunja heshima ya ndugu yako na kumhukumu na kumbandika kila sampuli ya majina? Tunaitana mpaka wanafiki. Angalia masomo katika masomo makubwa ambayo kwamba tunayapata kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anamwambia nini? Lau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik, ungekuwa ni mshupavu mwenye moyo mgumu wangekukimbia, hakuna mtu angekaa ubavuni mwako. Kwa hivyo mpaka watu kukaa ubavuni mwa Mtume na kumsikiliza ni kwa sababu ya upole aliokuwa nao, uslubu mzuri aliokuwa nao. Angalia Arabi bedui anakuja anaingia katika kipembe cha msikiti, anataka kukojoa ama anakojoa haswa, ni kosa. Mkojo najisi, unaweka najisi katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika sehemu iliyokuwa tukufu, kosa tena kubwa sana. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam vipi aliamiliana naye yule bwana ambaye kwamba amekosea? Vipi yule bwana ambaye kwamba amekhalifu na kwenda kinyume na maadili? Masahaba wakali wataka kumtandika, Mtume anawazuia, anawaambia dauhu wala tuzrimuhu, hebu mwacheni kwanza. Jambo la kwanza. Jambo la pili, musimkate mkojo. Allah ya Rasulullah, mkojo najisi. Huyu akojoa katika msikiti, hayuko katika sehemu ya kukidhi haja. Lakini Mtume anamwambia dauhu, kwanza mwacheni, hakuna mtu kumkaribia kumgusa. Pili, wala tuzrimu, musimkate mkojo. Kwa nini? Maulama watuambia kwa sababu katika kumkata mtu mkojo tena kwa ghafla ni kumsababishia madhara. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na yule bwana afanya makosa, aenda kinyume, lakini bado hataki hata madhara yamfikie. Tujiulize mimi na wewe, wale wanaokwenda kinyume na sisi na wale ambao kwamba sisi tunaona wamefanya jambo la makosa, vipi tunakuwa na nia gani na wao? Tunakuwa kama hivi alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na huyu Arabi na huyu Mbedui, ama tunaombea kila sampuli ya maangamivu na uovu? Kwa hivyo masomo ni mingi katika sera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Lakini vile vile katika masomo makubwa ambayo kwamba tuyapata ni kuwa watu ambao kwamba walikuwa wanakwenda kinyume na Mtume sallallahu alaihi wasallama, ambao kwamba walikuwa wanamkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallama, walikuwepo wanafiki. Na wanafiki walikuwa ndani ya msikiti na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani Mtume yuko kwenye kibla anaswalisha, ama yuko safu ya mbele, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaongoza swala, anapiga takbira Allahu Akbar, na anajua kwa yakini nyuma zake kuna nani? Wanafiki ambao kwamba wanatofautiana nao. Je, iko siku Mtume sallallahu alaihi wasallam alipanda mimbar akasema fulani na fulani ni mnafiki? Je, iko siku Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwaita wao usoni mwao, nyinyi ni wanafiki? La wallahi. Na walikuwepo na miaka na wakiswali, na anajua swala zao ni zile zile ambazo kwamba ameziashiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawaji isipokuwa ni kusala, ni wavivu, na anajua ni wanafiki, hawana iman wala tauhidi katika nyoyo zao. Lakini vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi nao? Aliopiga vita? La, aliwacha wakawa karibu. Alichokifanya, alimuita Sayyiduna Hudhaifa akamwambia, njoo, fulani na fulani na fulani ni wanafiki. Bas akamjulisha Sayyiduna Hudhaifa. Hakuna mwingine yote katika masahaba wake alijulishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo hapa ni somo kubwa tunalipata kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, namna gani unaweza kuwafanyia ihtiwa, namna gani unaweza kuwabeba na kuwakusanya wale ambao kwamba unatofautiana na wao na unaishi nao katika mazingira mamoja. Sasa ikiwa mnafiki Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamiliana naye hivyo, vipi yule ndugu yako ambaye kwamba mwatafautiana kimawazo, mwatafautiana kifikra? Kwa hivyo ni muhimu ndugu zangu tujifundishe fiqhu taayushi ma'al mukhalif, fikhi ya kuishi na kuamiliana na yule anayetofautiana na wewe. Lazima tujifundishe qabulu rai wa rai al-akhar, kujifundisha kukubali rai na rai nyingine. Naam, wewe uko katika usawa kutokamana na hoja ulizokuwa nazo, lakini unaweza kuwa makosani. Na yule mwenzako unamwona yuko katika usawa, yuko katika makosa kutokamana na hoja ulizokuwa nazo, lakini anaweza kuwa katika usawa. Bali Mnaweza kuwa nyote wawili mko katika sawa, pamoja na kutofautiana kwenu. Kila mmoja ameshika upande wake, lakini mkawa nyote wawili mpo katika usawa. Katika mifano ambayo kwamba hupigwa na ni mifano mizuri ya kuleta ya takrib sura, ya kuleta karibu picha ya hii tofauti, na mtu kuweza kukubali rai na rai nyingine, na kuweza kukubali mtazamo na mtazamo mwingine. Inachorwa namba 6. Katika ile namba 6, huyu aliyoko chini anaona ni 6, lakini akiwekwa mwingine kwa juu anaisoma ni 9. Huyu yuko sawa, lakini na vile yule yule yuko sawa. Huyu aliyosimama chini anaweza kupigania kwa yule yuko makosa. Kwa nini atakimbilia hilo? Kwa sababu nadhara, mtizamo aliokuwa nao, anaona kwa zawia moja, angle moja ile ile aliyoko ndani yake. Lakini lau angekuwa anatazama kwa angle zote zile, angejua kuwa yule mwenzangu kwa pale alipo yeye anaona 9 na ndio sawa, na akija kwangu atasoma ni 6. Mfano kama huo, ukichora M, kwa wewe uliokuwa chini unaisoma ni M, lakini akiwa mwingine kinyume yako atasoma ni W. Kwa pale ulipo wewe uko sawa ni M, na kwa pale alipo yeye yuko sawa ni W. Lakini ukishikilia hii ni M tu, yule yuko makosani, utakuwa huoni angle nyingine ama zawia nyingine ambayo kwamba anaiona mwenzako. Tukaribishe tena ufahamu. Unapokwenda kunyoa kwa kinyozi, ukimaliza kunyolewa unashikiwa kioo nyuma ya kichwa chako kuoneshwa namna gani kichwa chako kimekaa nyuma baada ya kunyolewa. Hii ni kwa sababu wewe huoni kilivyo kile kichwa pale nyuma. Kwa hivyo mara nyingine unahitajia mwenzako ambaye kwamba anatofautiana na wewe katika kuona, ili akusaidie katika kuona pande ambazo wewe huzioni. Kwa hivyo kule kutofautiana kwetu katika mtizamo na kuona, tusiichukulie kwa ubaya, tuichukulie kwa uzuri ili utunufaishe kama namna hivi ilivyokuwa. Kwa hivyo ndugu zangu wapenzi, narudi kusema tofauti zipo, lakini vipi tutaishi na wale ambao kwamba tutatofautiana nao? Hii ndio nukta muhimu. Huwezi kuwafanya watu wote wawe ni kopi yako, kile unachokipenda wewe na wao wakipende, kile unachokichukia na wao wakichukia. Haiwezekani kabisa. Ama uwe wewe peke yako ndio uko katika usawa, wengine wote wako katika makosa. La, hilo ni makosa. Na ndio naona Ibn Sina alikuwa akisema bulina biqaumin yadhunnuna anna Allaha lam yahdi siwahum. Asema sisi tumeonjwa na watu, mtihani tumepewa huu, tumeonjwa na watu ambao kwamba yadhunnuna, wanadhani anna Allaha lam yahdi siwahum, kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuongoza isipokuwa wao. Wao peke yao ndio wako katika haki, wao peke yao ndio wako katika usawa, mawazo yao ndio sawa, fikra zao, mtizamo wao, kila kitu chao wao ni sawa, cha wengine ni makosa. Hilo sio sawa ndugu zangu. Tujifundishe namna ya kukusanya, tujifundishe namna ya kufanya ihtiwa, ya kubeba, tuweze kukubali rai na rai ambayo kwamba inatukhalifu. Tuwe ni wenye kuishi kwa kupendana, tuwe ni wenye kuishi kwa kuheshimiana. Namalizia kwa kusema haki inabakia kuwa ni haki sababu haki, si kwa sababu ya maneno ya watu. Narudia tena, haki inabaki kuwa ni haki kwa sababu ni haki, si kwa sababu ya maneno ya watu. Yani lau watu ulimwengu mzima watakubaliana waiunge mkono batil, haiwezi kugeuka batil ikarudi kuwa haki. Kwa hivyo watu waseme watakavyosema, maadamu unajua hii ni haki, inabaki kuwa ni haki kwa sababu Mwenyezi Mungu ameipanga iwe ni hivyo, si kwa sababu fulani na fulani wameiunga mkono. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku inshallah nyoyo pana ambazo kwamba zitaweza kuwabeba wale ambao kwamba tunatofautiana nao, heshimu na kuheshimu maoni yao, pamoja na kushikilia kile ambacho kwamba unakiona wewe ni sawa, kitetee kwa hoja yako, lakini na vile vile kwa maneno ambayo kwamba ni mazuri na kwa hikma na mawaidha yaliyokuwa mazuri. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla Fayattabi'una ahsana innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin walhamdulillahi rabbil alamin.